يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما، قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة، والله خير الرازقين.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Ndugu zangu watukufu Waislamu, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwafikia kukutana siku ya leo, siku ya Ijumaa, ndani ya nyumba miongoni mwa nyumba za Mwenyezi Mungu, tukimuomba Mwenyezi Mungu wagonjwa wape afya, wenye madeni awalipie madeni yao, wenye dhiki awaondolee dhiki zao, na sisi Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima ukifika wakati wetu wa kuondoka duniani. Ndugu zangu Waislamu, kwa dakika hizi chache ambazo ziko mbele yetu, tutajaribu tuzungumze yale ambayo Mwenyezi Mungu atatuafikia kulingana na kadhia zinazoendelea hivi sasa. Maarufu ni kadhia ya ushoga na usagaji ambayo yamepewa jina kwa sasa yajulikana kwa LGBTQ. Tutayazungumza haya mambo yalikoanzia na mpaka yalipofikia, na kuna hatari gani ya kizazi kijacho kuhusiana na masala haya. Twaona kutoyazungumza masala haya kipindi cha sasa, baada ya kuwa mahakama imetoa nafasi, Supreme Court imetoa ruhusa, ingawaje vitendo hivi ni haramu hapa Kenya, lakini watu wana haki ya kujisajili kama chama. Tumeona hili jambo ndugu zangu, kama halitozungumzwa hata Mwenyezi Mungu hatakuwa radhi na sisi. Ni haki tulizungumze kwa kile kiasi ambacho Mwenyezi Mungu atatuwezesha, kama ambavyo na wengine pia wazungumza kwa kile kiasi ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewawezesha. Jambo hili si geni katika lugha ya Kiarabu, ni jambo ambalo kwamba ukisoma katika vitabu hasa vya fiqhi utakuta majina ambayo yalikuwa yakitumika katika jambo kama hili. Kwa mfano, utaona majina kama neno al-liwat, utaona kwa mfano kama jina al-musahaqa, kusagana, utaona kama jina kwa mfano itianul bahaimi, mtu kuwaingilia wanyama, utaona kwa mfano jina jimaul amwat. Katika mambo yaliyokuweko zamani, watu walikuwa wakifukua makaburi, kisha ikiwa aliyezikwa ni mwanamke, watu walikuwa wakimuingilia mwanamke kama yule, jimaul amwat. Kwa wakati wetu wa leo, neno liwati ni kama limeanza kupotea, musahaka ni kama limeanza kupotea. Kwa wakati wetu wa leo, ukisema LGBTQ itaeleweka kwa haraka zaidi, au ukisema ni mambo ya home sexuality ndio watajulikana kwa haraka zaidi kwamba twazungumzia ngono ya jinsia moja. Kitendo hichi ndugu zangu kilianzia wapi? Kitendo hichi kilianzia kuanzia zama za Nabii Ibrahim alayhi salam. Nabii Ibrahim alikuwa na mtoto wa ndugu yake ambaye ni maarufu Nabii Lut. Nabii Lut ni mtoto wa ndugu yake Nabii Ibrahim. Nabii Lut alimwamini Nabii Ibrahim, na safari zote za Nabii Ibrahim ambazo ukizisoma katika historia utaziona kwamba Nabii Ibrahim alikwenda Sham, alikwenda wapi. Kila safari Nabii Ibrahim aliyosafiri alikuwa naye Nabii Lut, mtoto wa ndugu yake. Kwa ukarimu wa Mwenyezi Mungu akamtumiliza Nabii Luti kwa vijiji vitano. Sadum ambacho ndicho kilichokuwa kikubwa zaidi, Amura ambacho kilikuwa ni kikubwa, lakini Sadum ndio kikubwa zaidi, kisha na vijiji vingine vitatu ambapo vijiji hivi hivi sasa au wakati ule vyote lau vingelikuwa viko Jordan. Mwenyezi Mungu akamtumiliza aende kwa hawa watu. Hawa watu walikuwa wanakosa gani mpaka wapelekewe mtume? Hawa watu kosa lao kubwa ni watu walikuwa wametosheka wao kwa wao. Wanaume walikuwa wametosheka wao kwa wao, hawana habari na wanawake kabisa. Kwa kisa kirefu kama kilivyo katika Qur'an, Nabii Lutu akenda akajaribu kuwaongoza hawa jamaa, akaketi na wao miaka kuwafahamisha uharamu na uchafu wa kitu wanachokifanya, lakini hawa mabwana ilikuwa tayari kwenye akili zao ilikuwa kushasambaa kwamba mwanamke hana starehe kama ambavyo mwanamume alivyo na starehe. Hawa ni watu kazi yao ilikuwa ni kudhulumu. Mwenyezi Mungu hivi vijiji vitano alivipa neema, aliwajalia ni wakulima ambao wapata mazao mara kwa mara. Huja watu wakawaomba na huja wengine wakawadhulumu. Ibilisi akawatokea wakati fulani akawaambia, mpita njia akipita hapa akiwaomba, ili asije tena kuwaomba, mwambieni tutakupa, lakini tukufanyie kitu fulani. Kisha Ibilisi akapotea, akaja yeye kama mpita njia akawaomba. Yeye ndiye aliyewapa fikra na yeye ndiye aliyepita kama mpita njia akawaomba wale mabwana. Wale mabwana kwa sura nyingine, wale wakaifuata fikra ya Ibilisi, tuko tayari kukusaidia, lakini Ibilisi akaambia niko tayari. Wale mabwana wakamuingilia. Mtu wa kwanza kufanya liwatu ni Ibilisi.
Alifanyiwa liwati na watu hawa ambao tuwazungumzia, watu wa Sodoma na Gomora. Wakamfanyia liwatu Ibilisi, wakasikia raha kwa kile kitendo. Baada ya kusikia raha, ikawa Ibilisi alipokwenda, kila mgeni anayekuja shughuli ni hiyo. Walipokuwa wageni hawapiti tena, wakageukiana wao kwa wao. Nabii Lutu akafanya dawa, lakini dawa yake haikufanya kazi. Na kibaya zaidi, alipata mke ambaye alikuwa akiwasaidia wale mabwana katika kuendeleza uchafu kama huo, mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kisa kirefu akaamua kuwaangamiza. Mwenyezi Mungu akapeleka malaika watatu. Malaika hawa Jibrili na Mikaili na Israfil, lakini aliwapeleka kwa sura ya vibarobaro vidogo vidogo vizuri vizuri. Wale mabwana walipowaona wale malaika wakaanza kuwatamani, mpaka wakataka kuuvunja mlango wa Nabii Luti, wakimwambia Nabii Luti, tupe wageni wetu, tupe haki yetu. Nabii Luti akiwaambia, haulai banati hunna atharu lakum, mabinti zangu hawa ni tahara zaidi kwenu. Wale wakamwambia, hatuna shida na wanawake, wa innaka lata'lamu ma nurid, wewe wajua sisi tunataka kitu gani. Ndipo Jibril akamwambia Nabii Luti, baada ya kuwa Nabii Luti ameingiwa na dhiki, mpaka Nabii Luti asema, lau anna li bikum quwwatan au awi ila rukni shadid, natamani ningelikuwa nina nguvu au wa kumtegemea mwenye nguvu awamalize. Nabii Luti akamwambia, Jibril akamwambia Nabii Luti, sio ni wasiwasi, sisi ni malaika. Ndio mara ya kwanza Nabii Luti yajua kuwa wageni walionitembelea si binadamu. Jambo la kwanza ambalo Jibrili amelifanya, Qur'ani yasema fatamasna a'yunahum, Jibrili alitoa ubao mmoja akawapiga usoni wale mabwana wote waliokuwa nje ya nyumba ya Nabii Luti, wote wakawa vipofu. Wakamwambia Nabii Luti, huu ni uchawi umeufanya, twenda kulala, kesho twaje utatupa wageni. Angalia watu namna akili zilivyoharibika. Jibrili akamwambia Nabii Luti, toka wewe na mabinti zako wawili na mkeo, wala msiangalie nyuma. Lakini akaambiwa kabisa kwamba mkeo ataangamia kwa sababu moyo wake uko na hawa watu. Huu ni upande wa kaumu Lut. Mwenyezi Mungu alimtuma Jibril akavitekua vile viji vitano, alivitekua, alitia ubao akavitekua chini, majumba yao, mashamba yao. Watu wako makini kabisa, watu wamelala asubuhi, wengine ndio watakuamka sasa waende shambani. Jibrili alivitekua viji vyote vitano akavipandisha mpaka vikafikia mahali na watu bado wana starehe zao, kisha akaviachilia viji vile vikadidimia mpaka chini. Haikutosheka, wa amtarna alaihim hijaratan min sijil mandud, Mwenyezi Mungu akaleta mvua ya mawe, kila kijiwe kimeandikwa jina la mtu, na kila kijiwe kiliingia kikampata yule ambaye alikuwa ameandikwa jina lake. Huu ni upande wa liwati. Upande wa sihaq, wanawake kusagana. Kihistoria ukisoma wanasema watu wa kwanza ambao wanawake wao walisagana ni ashabu ras. Wengine wasema sio ashabu ras, ni ashabu al-ukhdud. Wanasema ashabu ras ni watu wa zamani ambao Mwenyezi Mungu aliwapelekea mtumi, alikuwa akiitwa Handhala ibn Safwan. Wanawake wakamkadhibisha kwa sababu ilikuwa starehe yao ni kusagana wao kwa wao. Kwa maelezo haya ndugu zangu, utaelewa ya kwamba hili jambo kihistoria wala halikuanza leo, lakini ili kujua kwamba Mwenyezi Mungu halitaki, ili kuonyesha ya kuwa Mwenyezi Mungu amelichukia, Mwenyezi Mungu aliwaangamiza wale wote waliokuwa wakilishiriki tendo kama hili. Leo tunavyozungumza ndugu zangu, ukisoma katika vitabu vya historia, Jordan Katika ule mto wao kuna mahali paitwa Al-Bahrul Mayyit, bahari iliyokufa. Wanasema ukifika bahari hiyo, namna inavyotoa harufu, hujawahi kusikia harufu mbaya kama inayotoka mahali hapo. Na wasema vile vijiji vyote vilikuwa hapo. Mwenyezi Mungu kwa hasira ya kuwaangamiza hawa watu na ile miji yao pia, Mwenyezi Mungu na akapitisha maji mahali pale, mto. Haikutosheka, Mwenyezi Mungu amejalia hiyo bahari yatoa harufu mbovu mpaka leo. Ukisoma katika Qasasun Nabiyyin ya Sheikh Abdul Wahhab An-Najjar, ametaja mpaka baadhi ya watu ambao wamesafiri, wamefika, wamesifu namna harufu walioisikia, hawajawahi kuisikia mahali pengine harufu hiyo. Hii haitoshi kuonyesha ya kuwa Mwenyezi Mungu hili jambo amelichukia, Mwenyezi Mungu halipendi. Lakini ndugu zangu, baada ya hapo hili jambo limeendelea. Ukisoma katika tarikh, wale Albarahima kule India wameliendeleza hili jambo, bali walikuwa wakichukua vijana wadogo wadogo wa kiume wakiwahasi, wakiwavunja nguvu za kiume ili vijana wale wawe ni wake zao. Ukisoma tarikhi ya Al-Yunan, wameliendeleza hili jambo, na kupitia kwa Al-Yunan hili jambo likatambaa mpaka likaingia Furs. Ukisoma katika historia utaona hata kwa Waarabu hili jambo halikubakia, hili jambo liliendelea, bal utakwenda kukuta kwamba katika Waarabu kuna waliokuwa mpaka wakitunga mashairi ya kuwasifu vijana wadogo wadogo wa kiume. Yani yuwa msifu mtoto wa kiume, akitembea yuwatembea hivi, akikuangalia yuwa akikuangalia hivi, akikubusu. Yani watu wametunga mashairi ya kuwasifu. Na mtu akitaka, mimi sitaki kumtaja mmoja katika watunga mashairi kwa sababu katika wao wengine ni maarufu, lakini kama wewe ni mtu wa kusoma adab, soma al-adabu al-arabi fi zamani al-abbasi, isome adabu ya Kiarabu katika wakati wa dola ya Bani al-Abbas, kisha uone mambo yalivyokuwa na mpaka baadhi ya viongozi walivyokuwa na vijana wa kiume ambao wamewafanya vijana kama wale ni wake zao wakiwastarehesha. Kwa hivyo ndugu zangu, ni jambo ambalo lilikuweko, ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu ameangamiza, lakini liliendelezwa. Isipokuwa lilivyoendelezwa, liliendelezwa kisiri. Watu waliendelea nalo hawakulitangaza, watu waliendelea nalo hawakulipigia debe, watu waliendelea nalo halikuwa kama linavyokuwa sasa. Lakini kila umri ukienda, hili jambo lilikuwa laongezeka shay'an fa shay'an, kitu baada ya kitu. Hali hii ikaendelea mpaka ikafikia kipindi sasa watu wamesimama mashoga na misago, na wao watafuta haki zao, watafuta haki za kutambuliwa kuwa na wao wako, jambo ambalo kwamba likapelekea baadhi ya nchi ikawalazimu kubadilisha katiba zao kwa sababu ya kuwatunga watu hawa. Mwaka wa 1967, 1967, kulifanyika maandamano makubwa Amerika, New York, maandamano ya siku tatu. Maandamano haya ni ya mashoga na misago, wakaharibu baadhi ya vitu kwa kutaka kutambulika. Nchi za kimagharibi zilipoona kwamba ni tishio, mwaka wa 1968 nchi zikaanza kufanya mabadiliko. Kwa mfano, Uingereza Mwaka wa 1968 wakaondosha katika katiba yao kwamba masala haya ya ushoga na usago kwamba ni kosa. Wakasema sasa watu wenyewe wakiridhiana, maadamu wamebalighi, maadamu ni rashidina, wana akili zao timamu, na maadamu wameridhiana, watu waweza wakachukuana wakaishi kama mume na mke na wakafanya kitendo kama hichi. Kwa hivyo ni mambo ambayo ndugu zangu yalianza zamani na mpaka baadhi ya katiba zikabadilishwa kwa ajili ya kulihalalisha na kulirekebisha jambo kama hili. Kisha zikafuatia nchi nyingine, ikafuatia Scotland na wao wakabadilisha katiba yao, ikafuatia New Zealand wakabadilisha katiba yao, wakafuatia Amerika wakabadilisha katiba yao. Zote hizi katiba zikabadilishwa ya kutambulika kuwa mashoga kule wana haki zao za kimsingi. Kule mwanamume aweza akawa mwanamke, mwanamke aweza akawa mwanamume, wala hakuna rakaba sharia, wala hakuna katazo lolote. Kila mtu aweza akabadilika kwa namna anavyotaka yeye mwenyewe. Haikutosheka hapo ndugu zangu. Leo ukisoma hata ukigoogle masala haya utakwenda kuona kuna nchi zaidi ya 20. Sio watu tu kukaa pamoja, kuna nchi zaidi ya 20 uzunguni wameruhusu kwamba mume aweza akamuoa mume na wakapewa cheti na serikali kwamba huyu ni mume na mke waishi katika ndoa halali. Miongoni mwa hizo nchi ni Holland. Holland ndoa ni sampuli tatu. Holland na Belgium na Spain na Canada na nchi nyinginezo, kule kwao ndoa ni sampuli tatu. Kuna ndoa ya mume na mke, kuna ndoa ya mume na mume, na kuna ndoa ya mke na mke. Hizi ni ndoa kule kwao zazingatiwa kisheria na watu hao wana haki zao. Wacha kwamba utampiga, hata ukimtukana ana haki ya kupeleka kotini na koti itakuchukulia hatua, kwa sababu sheria zao zaruhusu mambo haya. Lakini ndugu zangu, tuje katika upande wa dini, tuzungumze dini tatu. Tukiuzungumza Uyahudi wameharamisha, tukiuzungumza Unaswara wameharamisha. Hivi ni vitabu ukisoma katika zile nususi zao, kaumu Luti ni haraman qat'an. Ama ukija katika Uislamu, wanaofanya hichi kitendo wafakuliwa. Na ndio hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliyosema, man wajadtumuhu ya'malu amala qaumi Lutin faqtulu al-fa'ila wal maf'ula bih. Mtume asema mkimpata mtu yuwafanya kitendo cha kaumu Luti, muweni mwenye kufanya na mwenye kufanywa. Katika hadithi nyingine Mtume akasema, mal'unun man amila amala qaumi Lut, amelaaniwa atakayefanya kitendo cha qaumi Lut. Wanazuoni wote wa Kiislamu wamekubaliana kuwa watu wanaofanya kaumi Luti huuliwa. Hakuna kubembelezana. Dini yetu ya Kiislamu hakuna kupakana mafuta. Dini yetu ya Kiislamu, lau tungelikuwa tuna khilafa katika dini yetu ya Kiislamu, lau tungelikuwa tuna khilafa, watakaoshikwa wafanya amali ya kaumi Luti ni wauliwe wote, wenye kufanya na wenye kufanywa. Tofauti yatokea hapo kwa wanazuoni, wauliwe vipi? Wamekubaliana wote wauliwe, wauliwe vipi? Kila mmoja na lake namna alivyosema. Bal ukisoma baadhi ya makhalifa, kwa mfano Sayyiduna Abu Bakr as-Siddiq, Sayyiduna Ali ibn Abi Talib na Hisham ibn Abdul Malik na Abdullah ibn Zubair, katika khilafa zao walipopatikana watu ambao wafanya kaumi Luti walichomwa, walitiwa moto. Ama Abdullah ibn Abbas Yeye asema atachukuliwa mtu apelekwe katika jumba la gorofa kubwa zaidi pale mjini, kisha aachiliwe mulakasan, aachiliwe kichwa chini miguu juu, akianguka kule chini apigwe mawe kule kule aliko, kisha ndio watu waende zao. Hii ndiyo karari ya Kiislamu. Lakini ndugu zangu watukufu wa Islam, hali inayoendelea si hiyo. Ama katika kusagana, Mtume Muhammad yasema asihaqu baina an-nisa'i zinan bainahunna, kusagana kati ya wanawake ni uzinifu kwao. Wanawake wakisagana ni uzinifu. Na katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema idha istahallat ummati sittan, ummati wangu wakihalalisha mambo sita, fa alaihim ad-damar, wataangamia tu. Mtume asema ummati wangu wakihalalisha mambo sita wataangamia tu. Mtu aenda ka Google Pompeii, mji ambao ulikuwa Italia takriban miaka 2000 na iliyopita, namna Mwenyezi Mungu alivyowaangamiza. Nyuma yao kuna jabali, Mwenyezi Mungu akaleta burkan, wale watu wa pale mjini wote. Na sababu kubwa ya kuangamizwa, ukiangalia katika baadhi ya video na maelezo ya wanazuoni, ni kwa sababu walikuwa wakifanya kaumu Lut. Huo mji uko Italia, na katika wenye kuchimba wamechimba wakenda wakawapata watu wengine wamelaliana, wengine yani Mwenyezi Mungu amewaangamiza. Na huko huko chini Mwenyezi Mungu hakuwafanya wakaoza, wamebakia vile vile walivyokuwa. Litakuna ibratan liman i'tabar.
Mtume asema umma wangu wakihalalisha mambo sita, fa alaihim ad-damar. Mtume asema wataangamia. Mtume alayhi salatu
Wassalamu asema idha dhahara fihim at-tala'unu, watu wakilaaniana, washaribu al-khumura, watu wakinwashizi, walabisu al-harira, watu wakivaa harir, wattakhadhu al-qiyana, watu wakichukua ala za mziki, wakafa an-nisa'u bin-nisa'i warijalu birrijal. Na ikifikia wakati wanawake wakitosheka wao kwa wao na wanaume wakitosheka wao kwa wao, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati kama huo ataangamiza. Na tunakoelekea ndugu zangu, tuelekea kuangamizwa. Hakuna kilichobakia, kwa sababu kampeni inayoendelea sasa, kampeni ya kulazimishwa watu wawe mashoga na wawe wasagaji. Mwenyezi Mungu awasalimishe watoto wetu. Lakini wamekusudiwa watoto na wamelengwa hawa watoto ili hawa mabwana wana ajenda yao ya fiche. Leo ndugu zangu watukufu wa Islam, ndani ya majumba kuna wanawake tele ambao hawajaolewa, watu wameketi wasubiri waume. Ndani ya majumba wako tele alanisat. Mwanamke amebalighi, mwanamke amefika umri wa kuolewa, yuongojea mtu kuja kumposa amuoe, mtu kama yule hajitokezi. Tutakapofika daraja leo waume tukioana sisi kwa sisi, hawa wanawake watashughulikiwa nani? Ulimwengu wa leo tunaoishi wenyewe wasema ili wanawake wote waolewe ni lazima kila mwanamume awe na wake wanne. Ili wanawake wote waolewe ni kila mwanamume awe na wake wanne. Leo tumefikia daraja watu wahimizwa kwamba si lazima mwanamke wewe ukiketi ukiona zile hisia zako, ukiona yale matamanio yako hayakutumi kwenda kwa mwanamume, kwa mwanamke. Umeona mwenyewe ukimwona mwanamume ana ndevu waona wamtamani, na wewe mwingine ukiona mwanamume sura yake mzuri mzuri wamtamani, basi hauna mkiridhiana, mkichukuana, mkiishi kama mume na mke. Hii ndiyo hali ambayo ndugu zangu Waislamu.
Al-awamil, mambo yanayochangia ushoga na usaga, na kuna baadhi ya al-awamil ambazo tutazitaja. Kuna awamil ambazo kwamba zaitwa al-awamilu al-kharijia. Al-awamil al-kharijia, vitendakazi vya nje. Na vitendakazi vya nje tunavyovikusudia zaidi, twakusudia Umoja wa Mataifa, twakusudia dola za kimagharibi ambazo kule kwao washamalizana wao, sasa wailazimisha
Sasa wailazimisha dunia nzima watu wakubali haya mambo.
watu
Daulatul Umam al-Muttahida, Umoja wa Mataifa. Hii ndugu zangu twaita daur ambayo kwamba ni katika al-awamilul kharijia, kwa sababu wao ndio wanaopigania sana ili hili jambo lipate kuendelea. Na ndiyo maana ndugu zangu watukufu wa Islam, kuanzia mwaka wa
1900
1951 Umoja wa Mataifa waenda mbio ushoga uwe halali katika dunia nzima, kiasi cha kwamba mwaka wa 2008 2008, katika jumla ya mambo waliofaulu nayo ni kuwa nchi takriban 66 zilikubali kutia saini kupitia kwa ushawishi wa Umoja wa Mataifa. Hizi nchi hazikuambiwa kuwa halalisheni ushoga, lakini ziliyashawishiwa
waondoshe
kifungu cha kwamba watu wakishikwa na hizi tabia chafu chafu, watu kama wale wao watachukuliwa hatua. Takriban nchi 66 zikatia saini kwamba ushoga ingawaje kwetu ni haramu, lakini watu wakiamua kuishi sawa, watu wakiamua kufanya sawa. Na wewe utaona labda ni hatua ndogo, lakini wamepiga hatua kubwa kuweza kuzishawishi nchi takriban 66 kutia saini katika mambo kama haya. Katika al-awamil al-kharijia mwaka wa 1994 1994 kumefanyika mkutano mkubwa Misri kutaka kuhalalisha na kuzungumzia haki za watu kama hawa. 1995 kumefanyika mkutano mkubwa Beijing kujadili haki za watu kama hawa. Na katika mkutano huo wanavyosema wanawake takriban 7,000 walijitokeza kufanya maandamano kutetea haki zao. Wanawake takriban 7,000 watetea haki zao za kuwaruhusia kuwa ni misago na kuwatetea wanaume kwamba na wao wapewe haki ya watu wakitaka kuwa mashoga wawe mashoga. Sasa ndugu zangu, ikifika daraja watu mpaka wafanya maandamano. Zamani ilikuwa haya mambo hufanyika kisirisiri, na mtu aweza kuwa yuwafanya haya mambo lakini hataki watu wamjue. Leo ikifika daraja watu mpaka wafanya maandamano. Leo ikifika daraja watu mpaka wajitangaza. Watu wakifika daraja mpaka wametengezewa rainbow yao ya kuwafahamisha wao ni kina nani. Wewe waona haya mambo yamefikia wapi? Lakini ndugu zangu, miongoni mwa njia zinazotumika leo, na hizi njia ambako tutazitaja ndizo njia za kuutangaza ushoga kilazima na hiari. Huenda baadhi yetu tumetanabahi, lakini huenda baadhi ya watu hawajui. Leo ndugu zangu niwaulize, ni sinema gani utakayoangalia? Iwe ni Hollywood, iwe sijui ni Netflix, sijui ni sinema gani utaangalia usiwaone waume, usimuone mwanaume akimbusu mwanamume mwenzake? Hakuna. Mwanzoni ukisoma katika historia wanasema mwanzoni walianza kama comedian, kuchekesha. Yeye ni mwanamume ambusu mwanamume mwenzake, lakini kama sura ya kuchekesha. Lakini lile jambo likifanyika wana message wenyewe wataka kuitia katika jamii.
Na katika vitabu vya Kiarabu vyasema maaswia ukizoea kuyaona sana kisha huwa madogo katika moyo wako. Si ajabu siku ya kwanza ulipoona mwanamume ambusu mwanamume umeshtuka, ah! Lakini ulipoona siku ya pili, ulipoona siku ya tatu, ulipoona siku ya nne, umechukulia haya mambo ya kawaida. Na ndicho walichokikusudia wao. Walianza na mambo ya kuchekesha, comedy, kisha ikaja ikawa ni filamu za kawaida, kisha ikaja ikawa sasa ni kila sinema lazima kuingia. Kuna mtu nazungumza naye masala haya, ananiambia ustadhi, wewe una mazoea ya kuangalia TV vipindi? Kaambia huo wakati sina. Akaniambia kama una mazoea angalia vipindi vya wa Mexico. Anaambia hakuna kipindi cha wa Mexico ambao vionyeshwa katika ma TV yetu. Asema ila lazima ndani kuna shoga. Asema hata ukafanya nini, kila kipindi cha wa Mexico hivi sasa pale ndani kuna mtu ambaye tasarufati zake, kutembea kwake, kuzungumza kwake ni shoga. Wewe fikiria yale mambo ni ya kijinga, wale mambo ni watu wamepanga ile khitwa ya kuufanya ushoga uonekane kwamba si jambo kubwa, si ni kuridhika tu, si mtu akiridhika na uhuru wake mwenyewe. Lakini ndugu zangu, kibaya zaidi sasa imefikia daraja kama wanavyosema mambo ya ushoga yameanza kutiwa katika katuni. Katuni ambazo mimi nikiketi kuangalia katuni sielewi, lakini yule mtoto wangu wa miaka 2 miaka 3 akiketi kuangalia katuni yuwaelewa kuanzia alifu mpaka z. Kwa hivyo mtoto wa miaka 2, miaka 3, miaka 4, wakati uangalia ile katuni, baba na mama washughulike, mweke katuni, mweke katuni. Wale bwana wameona ajenda yao sasa waitie mpaka kwenye katuni, ili wale watoto kuanzia ni wadogo wasione kwamba ni ajabu mwanamume kumbusu mwanamume, mwanamke kumbusu mwanamke. Hivi ndugu zangu ndivyo namna ambavyo ushoga umeingizwa. Angalia namna walivyousambaza. Sote ambao wapenda kuangalia mipira hapa twajua kile kisa cha Idris. Idris nani? Idris Gana, yule mchezaji wa Senegal, alipokataa kuvaa zile nguo za rainbow akafungiwa, akachukuliwa hatua mpaka watu wakapiga kelele, ndiyo angalau yule rais wa Fransa kidogo akanyamaza. Ni kwa sababu gani? Muislamu mmoja, na kuna Waislamu wengine walivaa katika wachezaji, lakini kwa nini huyu mmoja kupinga? Imekuwa sasa, zamani ilikuwa mtu akifanya yuogopa, sasa watu ni lazima waukubali ushoga, watake wasitake. Lazima mtawaangalia kwenye ma TV, ni lazima kwenye michezo ya mipira watu kama hawa watambulishwe, watambulike, na ni lazima mpaka kwenye mashule. Na hiyo ndiyo hatua ambayo kwa sasa wanasema wenyewe ndiyo iko chini ya maji, kwamba katika hizi syllabus za masomo ambazo kwamba watoto wasomeshwa, watoto wadogo wadogo hawa, mtu awe yafundishwa, aambiwa waweza ukaunda familia, mume kwa mume, mke kwa mke, mume kwa mke, bora tu ukiona zile hisia zako za kutuma kwenda kwa huyu, basi ni uhuru wako, waweza ukaenda. Sasa ndugu zangu, hawa watu wadogo wakisha kufundishwa haya, usalama uko wapi? Bali Tanzania vitabu viliingia, vitabu Tanzania, kuna mtu alimtumia kwa WhatsApp akapiga picha, basi viliingia vitabu ambavyo kwamba vyaonyesha kabisa ile sura ya ushoga, namna vitabu vinavyotaka kutoa katika syllabus. Lao si rais wa Tanzania kupinga hivyo vitabu kuingizwa maskuli, ingelikuwa haya mambo yameanza kule, na yakitoka kule sisi na wao ni mpaka tu, yakiingia kule ni kipi kitakachozuilia kuingia huku kwetu? Kwa hivyo nyinyi ambao mwashabikia mashule mpaka mwazidharau madrasa, nyinyi ambao mwaona kwamba wanafunzi wakisoma madrasa hawafai, nyinyi wazazi mnaoona kuwa mtoto akija madrasa akianza kutoka viziwa walimu watamharibu, wapelekeni kule ambako watafundishwa ushoga na usago. Inshallah kwetu madrasa hayatoingia biidhnihi tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu akipenda hataingia. Lakini namna mnavyozidharau madrasa, mkaona kuwa watoto wenu Ni bora wakose madrasa wasome wapeleke. Lakini wimbi la ushoga na usago kwa sasa ndilo wimbi ambalo kwamba ni hatari kuwamaliza hawa watoto. Wala si lazima watie kwenye syllabus. Wakitaka kupitisha ajenda yao wana njia nyingi. Kwani wakipanga kwamba katika kila wiki kuna watu wanakuja kuzungumza na watoto na kuwapa ushauri watoto, na watakaoletwa ni hao hao wenye kupigia debe haya mambo, wale watu zile fikra wakizitia pole pole hazitaingia. Sote hapa ni mashahidi. Juzi na jana yule mmoja kule bara amemuua mwenzake Basha na shoga. Basha amemuua shoga, na alipoulizwa asema kwa sababu huyu si mwaminifu katika uhusiano wetu. Yaani mtu ametosheka na mwanamume mwenzake mpaka yuonea wivu kwamba huyu yutembea na mtu mwingine, na tija yake akaenda akamuoa. Nafsi ya kuuliwa tu. Nchi ya kwanza kupiga kelele ya kwamba yaonekana Kenya haki za mashoga hazilindwi, nchi ya kwanza kupiga kelele ni Amerika, kwa kudhania ya kuwa ameuliwa na watu kando, kumbe ameuliwa na mumewe. Mumewe ndiye amuua. Lakini kelele ya kwanza iliyopigwa ni kwamba Kenya yaonekana watu ambao kwamba ni mashoga haki zao hazichungwi. Mpaka polisi walipochunguza ndio kukatolewa habari ya kwamba ameuliwa na mumewe. Yani mume amuua mumewe. Ushenzi wallahi billahi. Ndugu zangu, tuna al-awamilu dakhilia. Al-awamilu dakhilia, vitenda kazi vya ndani. Na hivi vitenda kazi vya ndani ndugu zangu zaidi vyatuhusu sisi katika familia. Mtoto wako muangalie vizuri. Twaweza tukapigana mambo ya nje, lakini muangalie mtoto wako ndani ya nyumba. Mtoto wako wa kiume, hasa ulimwengu wa leo. Zamani watu walikuwa wakiogopea watoto wa kike. Ulimwengu wa leo mimi naona afadhali uogope zaidi wa kiume kuliko watoto wa kike, kwa sababu yoyote utakayemwamini na mtoto wako wa kiume humjui khalfia yake kwa namna gani. Leo ndugu zangu, kuna vijana wamekuwa mashoga, asili yao ni mjomba yao. Mjomba, baba yuwajua, mama yuwajua, si uko na mjomba wake, si yala kwa mjomba wake, si wala na mjomba wake. Kumbe yule mjomba ajenda yake ni kumharibu mtoto. Kuna watu ambao wameharibiwa na walimu zao, kuna vijana ambao wameharibiwa na ndugu zao. Tumefikia wakati ndugu zangu wazazi, sio kuamini tena watu kwamba mtoto wangu akienda kwa fulani amekwenda kwa malaika. La, ulimwengu namna unavyokwenda hivi sasa, kila mzazi ana haki ya kuangalia mtoto wake yuelekea wapi. Na nyinginezo ndugu zangu, al-awamilu thaqafia, vitabu vinavyoandikwa, al-awamilu al-i'lamia, matangazo yanayotolewa, yote haya ndugu zangu ukiangalia yapigia debe haya mambo ya ushoga yaweze kunawiri. Ndugu zangu Waislamu, kuyazungumza haya yote tunayoyazungumza ni kwa sababu kila mmoja akiondoka ajue kwamba wimbi linaloendelea kwa sasa ni wimbi la kuwaharibu watoto wa kiume, ni wimbi la kuwaharibu watoto wa kike. Na sisi tunaona madogo, lakini kwenye mauniversity haya ni mambo yaendelea. Kwenye mauniversity na kwenye skuli za boarding haya ni mambo yaendelea tena bila ya wasiwasi wote, bali watu kupewa nafasi, kila mtu kujieleza zile hisia zake ziko namna gani. Wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Kwa ajili hii ndugu zangu, tuiombeeni nchi yetu. Hakuna kilichobakia zaidi ya kuangamizwa. Maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam hayawezi kuanguka maadamu Mtume asema ikifikia wakati wanaume wakitosheka wao kwa wao, wanawake wakitosheka wao kwa wao, watu wangoje kuangamizwa. Basi ndugu zangu, tungojeni kuangamizwa ikiwa hili jambo Tutaliona kuwa ni jambo la kawaida. Ikiwa Mwenyezi Mungu ameteremsha malaika watatu kuangamiza vijiji vitatu ambavyo kwamba vashughulika na haya mambo, atashindwa nini Mwenyezi Mungu kutuangamiza sisi ikiwa tutafika na haya mambo? Tuishukuru serikali kwamba jana angalau imetoa msimamo, ingawaje matarajio yetu tulitarajia rais akizungumza atatoa karari kali zaidi ya kwamba watu wakishikwa wauliwe, tulitarajia hivyo. Na ikiwa ni hiyo misaada inayoletwa, ndugu zangu, mbona hizi hatujui kama kuna misaada? Haya maisha yalivyo magumu, yeye ndio unajua kama kuna misaada yaletwa nchini. Kama kuna misaada yaletwa, mbona maisha magumu? Kwa hivyo hiyo misaada ibakie huko huko, lakini watu waachie dini zetu, watu waachie tamaduni zetu, watu waachie shughuli zetu, watu waachie watoto wetu, tuwasomeshe namna ya kuwa wanaume, sio kuwasomesha watoto namna ya kuwa wanawake. Mtu ukimwangalia ana midevu ishuka huku, lakini ukimwangalia atembea mwanamke, yozungumza mwanamke, avaa kike, na ukimwangalia midevu ishuka huku. Tabia gani hizi? Mwenyezi Mungu inshallah atuhifadhi, atuhifadhie kizazi chetu, na tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.